Kutoka Shilawadu, shirika la wambea duniani linasema, je, ulibahatika kuona kupatwa kwa midomo ya ndugu zetu Snura na Ben Pol? Patamu hapo. Sasa ngoja nifanye shughuli zangu za kimbea, namvutia waya shemela wetu kwa Snura. DJ Hunter. Poa poa shemela, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Yeah, unaongea na ndugu yako hapa makorokocho.co, Sudi Brown hapa.
Niambie.
Mbona unapozungumzia hapo kama kuna mwangwi mwangwi?
Nishatoka.
Ah, ulikuwa wapi kwani?
Nilikuwa sehemu ya kupigia mswaki baba.
Mama mtoto
Yuko sawa?
Anta, juzi nasikia bwana ulianguka bwana, kazimia.
Wapi?
Ulivyoona picha ya Snura na Ben Pol na kula denda.
Na Ben Pol? Hamna bwana, sijaanguka. Kwa nini?
Sasa umemuona Snura anakula denda na Ben Pize?
Mbona hajala mate pale bwana, hisa ya wakati za kazi.
Kazi ndio inaruhusiwa kula denda.
Lakini mbona hajaliwa mate baba?
Ile nini ile kizumu ile?
Hapo utafanyaje sasa, ndo kazi zilivyo. Lakini hajaliwa mate.
Uliomba maelezo?
Mimi bwana, sikia sisi nikwambie. Unajua hizi kazi zina mambo mengi. Kwa hiyo afu kwanza ujue yani kiujumla kabisa, yani ukiangalia ile picha hajaliwa mate, ile ule mdomo uko pembeni, mdomo wake kaweka pembeni, yani vitu havijakutana kabisa pale, havijaumana.
Vingaumana.
Tufanye tu kitu kimoja. Tukubaliane tu ile kazi. Mbona wasanii hata wa nje wa wapi wanafanya matukio lakini hazizungumziwi Sudi, kwa nini huyo?
Hello?
Ben Pize.
Eh.
Unaongea na ndugu yako hapa Sudi Brown.
Niambie mzee.
Asepo na remix hapa ya nani Moyo Mashira, nataka nikupigie kidogo. Nimepata idea.
Ah, poa poa.
Tunaenda nikuimbie kidogo.
Niambie.
Kiziwi hata ukimwambia tule denda wala hasiki, ila vitendo. Snura nilimpenda tangu siku nyingi, ila huku Tabora na Singida kajichanganya, wala sikumlazia damu kwenye birthday yangu mimi, nikamshika kiuno chake nikapeleka mdomo akale, nikamnoni hino na denda. Hapo vipi?
Da. Ah, sijui nisemeje ndugu yangu. Ila sio umeimba vizuri tu. Yaani sauti yako ni nzuri yani kwa kuimba.
Asante. Asante, nashukuru. Asante. Na haya mashairi vipi yanahusiana na maisha halisi unaona?
Ah, si umeimba kama wewe.
Lakini hailingani na picha labda ya matukio yako ya kimaisha.
Ah, wewe ndio umeimba hivyo. Wewe umepiga hiyo remix au haijatoka moyoni, au hujaitunga mwenyewe?
Imetoka moyoni, nimetunga mwenyewe, lakini nimetunga kutokana na nilichokiona hivi karibuni kati yako na Snura.
Yaani mwanangu, yani sijui hata nisemeje yani. Yaani ni I'm stuck.
Yaani angekuwa Diva the Boss angekupa yani ile best kisa.
Ha?
Mladenda yani bingwa.
Da, mwanangu sijui nisemeje mwanangu. Yaani sina kusema kweli, sina hata kusema yani kwa sababu vitu vimetokea ndani ya sekunde, unaelewa? Yaani vitu vimetokea ndani ya, yaani kufumba na kufumbua, unaelewa? Sijui hata nasema kitu gani. Ila sijui yani, mimi sijui maana yani hata tuseme tu yani siko tayari kusema chochote. Yani siwezi kuzungumza chochote. I'm stuck kidesign fulani.
Sema Faza unaonekana mdhaifu sana wewe na yale mambo.
Ndio.
Huku na huku, huku na huku, ghafla zipu.
Hamna, yani unajua kuna vitu fulani tu havijaenda, sio havijaenda poa, yani sijui vitu, hata sijui picha imepigwa pigwaje kwa sababu haikuwa vile kama inavyoonekana kwanza, unaelewa? Alafu scenario nzima tu ya haya mambo yalivyokaa sijaipenda, yani kusema ukweli. Siwezi kuzungumzia, yani nisingependa kuzungumzia.
Aha, pengine labda ulijisikiaje baada ya
Hakuna kitu pale.
Hakuna kitu iliyofanyika pale.
Shemela naye anasemaje nyumbani?
Sudi, unavyofanya sio fresh kwanza.
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Unavyofanya wewe hapo, unavyofanya sio fresh. Hatujakisi mwanangu.
Ile nini kwani Ben Pol? Mbona nikizoom naona kabisa ndimi zenu zimepatwa?
Hamna, yaani mwanangu wewe tu unanijua mwanangu, mimi vitu sio vitu vyangu. Unaelewa?
Ndo maana watu wanasema umebemendwa, yani unabemendwa.
Mwanangu, yaani mwanangu, sijui tufanye mimi, sijui cha Sudi, mimi sijui cha kusema rafiki yangu, kwa sababu yani hivi vitu yani sielewi vitu vilivyoendaenda mwanangu. Sijui hebu si tuongee kesho, si tuongee kesho kutwa, hata sielewi.
Ila wewe sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi. You heard?